MCL Digital.
Tunawapa elimu ambayo ina thamani kuliko dhahabu. Ndiyo alternative ya mwisho ya maisha yao, ya kuboresha maisha yao. Ina thamani kuliko dhahabu. Huyu Mithali 3 mstari wa 13 na 14 ndiye anasema ina thamani kuliko fedha. Na mimi niwaambie wazazi, kama ni kukosa chakula kizuri, mkavaa nguo tu, wanasema Waswahili masempere, lakini pelekeni watoto shule, maana ina thamani kuliko dhahabu, kuliko nyumba utakayowapa. Sasa huyu Mithali 8 mstari wa 10 anaendelea anasema, pokea mafundisho yangu wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani. Hekima ya neno la Mungu, hekima na elimu, secular education ina thamani kuliko fedha. Miaka ya nyuma watu wengi waliacha sekondari wakaenda kwenye machimbo, wakaenda kutafuta dhahabu. Ninawafahamu hata ndugu zangu na marafiki zangu tuliokuwa nao sekondari waliondoka wakaenda kwenye machimbo, wakasema tunachelewa, vijana wadogo wanatembea na fedha. Leo vijana wadogo wale hawana fedha. Mkamate sana elimu, maana ni uzima wako. Maarifa, maana ni uzima wako. Mfugaji bila elimu ni shida. Elimu inatakiwa sasa na mkulima. Mkulima wa zama zile sasa umepitwa na wakati na hauwezi kuwa na tija. Elimu inatakiwa na mafundi, lazima wawe na elimu ya kutosha kuhusu fundi wao. Nisimuliwa mahali fulani, fundi ameambiwa apeleke idadi ya mabati, akapeleka idadi ya mabati ya nyumba mbili. Maana yake mabati yakazidi kiasi kwamba angeweza kujenga nyumba nyingine. Kwa hiyo elimu inatakiwa kila mahali, hata kwa dereva na kadhalika. Huyu ndiyo elimu Biblia inasema tumkamate sana. Maisha yangu, maisha yako yanategemea sana kusahihishwa toka makosa na kufundishwa ukweli, ukweli wa mambo, ukweli wa jinsi ya kuishi. Kwa hiyo mtu ambaye hategemei kufundishwa na kuelekezwa hupotea.
Shule inafundisha masomo yote ya msingi kama Kiswahili, uraia, Kiingereza, masomo ya sanaa, jiografia, historia, hisabati, kemia, fizikia na biolojia. Lakini pia shule ina mchepuo wa biashara ambao tunafundisha masomo ya commerce na bookkeeping. Masomo mengine ya ziada ni Bible knowledge, yani elimu ya Biblia, muziki na kompyuta. Shule ina bodi yake na walimu 9 ambao walimu 6 ni wa kudumu, yani full time, na watatu wa muda mfupi, yani part time. Tunamshukuru Mungu kwa kupata usajili. Kitendo hiki kimetutia hamasa ya kufanya kila tuwezalo ili kukamilisha mapungufu yaliyopo, kufanya mahali hapa pawe pazuri pa kusomea na kujifunzia. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa dayosisi unapenda kuwashukuru viongozi waanzilishi wa dayosisi hii na waliofuatia kwa maono yao ambayo tunajivunia kwa siku ya leo. Uongozi wa dayosisi unawashukuru Wakristo wote kwa maombi yao ya kuombea kazi ya ujenzi pamoja na michango yao ya hali na mali, na hasa ile inayopitia mfuko wa maendeleo ya dayosisi. Tatu, uongozi wa dayosisi unapenda kuwashukuru vyama vya misioni vyote vilivyoshiriki katika ujenzi wa mradi huu, yaani GLO na ZMO, pamoja na wenye viti wa vyama hivyo na wamisionari. Hadi hapa tulipofikia, shule hii imegharimu shilingi za Kitanzania milioni 510 107,850. Tayari dayosisi imeanza kufadhili baadhi ya watoto toka mazingira magumu. Tunatoa wito kwa watu binafsi na mashirika mbalimbali kuwafadhili watoto waliotoka mazingira magumu ili kuwafanya baadaye waweze kujitegemea na kuwa na maisha mema.
Subscribe MCL Digital.